Jua mpo ndani mnaonisikia. Leo nimeamua kupita kila nyumba kutangaza neno la Bwana, ambaye vijana wetu wengi wanakuwa uwezi na vidokozi. Ni kwa sababu hatumrudii Bwana, hatumrudii Mungu. Kila mmoja asikie swala hili, Mungu atawapokea. Usione kosa lako dogo. Kwa Mungu ni dogo, hakuna kosa kubwa kwa Mungu. Amen. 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 Oh, natangaza neno la Bwana. Kila siku haya mnaruhusiwa kwenda kanisani.
Oya we. Oya. Wewe unatangaza neno la Bwana kwa ni chochoro. Wewe neno la Bwana au neno hilo?
Yaani sikiza ng'ombe.
Wewe nisikilize nini babu? Nisikilize nini babu? Wewe unatangaza neno au neno la Bwana?
Natangaza neno la Bwana.
Neno la Bwana au neno?
Yusufu alikuwa hivyo naye akaokoka.
Yusufu alikuka vipi mwanangu? Hebu tulia kwanza, achia mabaibo mwanangu. Oya, wewe mchungaji au mchungajiwa?
Mimi mchungaji.
Wewe mchungaji? Wewe una uchungaji gani wewe mwanangu? Oya mwanangu, nitakupasua sasa hivi mwanangu. Oya mwanangu, oya oya wewe.
Oya sikiza, sikiza sawa. Sikiza. Sikiza.
Nikusikize nini babu? Wewe nikusikilize huko chochoroni? Neno la Bwana taoni huko mjini huko ni makanisa makubwa makubwa. We.
Sikiza.
Ibwana hii.
Sikiza ng'ombe, sikia. Mimi mwenyewe kwa muuni. Mimi mwenyewe kwa msela kipindi hiko sijaokoka.
Ha.
Yaani kipindi bado sijaanza hata ibada.
Ibwana.
Nilikuwa mkatili.
Ibwana kweli bwana. Chukua na chupa hii.
Sasa sikiliza, nikupasue.
Eh. Eh eh.
Nikupasue.
Usinipasue. Chukua Bible.
Lete. Sikiliza, mimi naitwa mchungaji Digo mkatili, mnyama.
Eh. Eh, nakujua.
Sawa?
Nakujua.
Acha dharau.
Eh, nimeacha dharau.
Oh! Mtanisamehe kidogo. Ambaye lilitokea tukio, kuna jambo nilikuwa naishughulikia. Pepo likija kimwili narekebisha kimwili. Pepo likija kiroho narekebisha kiroho. Sasa tunaendelea hapa tupoishia. Ni mada za Yusufu. Yusufu pia alikuwepo, ana matatizo mengi, lakini akamwamini Bwana akaokoka. Na wewe unanisikia? Mungu akisema anakupokea, anakupokea kweli kweli.